Ya IEBC imesema iko tayari kwa chaguzi ndogo za Alhamisi wiki hii katika maeneo bunge ya Kandara na Garissa mjini, kaunti ya Elgeyo Marakwet na wadi ya Shella katika kaunti ya Lamu. Chaguzi hizo za ubunge na useneta zilitokana na kujiuzulu kwa waliokuwa wamechaguliwa baada ya kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri.
Ũcio gavana witũ, karibu sana mheshimiwa.
Baada ya miezi miwili ya kampeni, wagombeaji katika maeneo bunge ya Kandara na Garissa mjini na yule wa kinyang'anyiro cha useneta wa Elgeyo Marakwet wamekamilisha kampeni zao. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wagombeaji sita wanapania kumrithi aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Kipchumba Murkomen ambaye aliteuliwa katika baraza la mawaziri. Kuna wagombeaji wawili huru huku wanne wakidhaminiwa na vyama vya kisiasa. Baadhi ya wagombeaji hao ni aliyekuwa mbunge wa Marakwet Magharibi William Kisang wa chama cha UDA, Timothy Tanui wa The New Democrats na mwanaharakati wa haki za binadamu Jerotich Sei wa chama cha Safina. Katika eneo bunge la Kandara, kinyang'anyiro cha kumrithi Alice Muthoni Wahome kimevutia jumla ya wagombeaji wanane, watano kutoka vyama tofauti vya kisiasa na watatu wakiwa huru. Miongoni mwa wanaomenyana na Chege Njuguna wa chama cha UDA ni Kibiru PMG Junior wa chama cha Usawa kwa Wote, Samuel Kioi wa chama cha The New Democrats na Titus Njau wa Ford Asili. Katika eneo bunge la Garissa mjini, wagombeaji sita wanakusudia kumrithi Aden Duale ambaye alikuwa amechaguliwa kwa muhula wa nne lakini baadaye akateuliwa katika baraza la mawaziri. Wagombeaji hao ni pamoja na Abdi Faisal Amin wa ODM, Nasir Mohamed Dolal almaarufu Jofol wa UDM na Mohamed Baro Deko wa UDA. Uchaguzi mdogo pia utaandaliwa katika wadi ya Shella, kaunti ya Lamu.